Sasa mimi nimefarijika sana kwa sababu siku hizi mbili tumekuwa na kazi kubwa sana. Kazi ya kwanza, jambo la kwanza, leo hii tulikuwa na zoezi maalum la uzinduzi wa mpango kabambe mkakati wa usafiri katika jiji la Dar es Salaam. Na mpango huu tunakumbuke kwamba wenzetu wa Japani wametusaidia kwa sababu mwaka 2005 tulipeleka ombi kwao na mwaka 2008 tukapata mpango huu wa kuanzia mwaka 2008 mpaka 2030 ambao umetusaidia kwa kiwango kikubwa katika swala zima la ujenzi wa daraja letu la Nyerere, lakini hali kadhalika flyover zetu hizi na barabara za mwendo kasi. Lakini kutokana na mahitaji hasa ya jiji la Dar es Salaam, imeonekana tutapofika mwaka 2040 idadi ya watu itaongezeka, itafika takriban watu 12,000. Kwa lazima tuwe na mipango kabambe jinsi gani tutafanya watu waweze kushiriki vizuri katika swala zima la uchumi katika jiji la Dar es Salaam, kwa sababu nafahamu kitendo cha kuendelea kubaki katika foleni tunapoteza fedha nyingi sana katika uchumi wa nchi. Kwa hiyo tunashukuru sana wenzetu wa Japani wamefanya review wa ule mpango sasa kwa kutumia consultant ambao kazi imefanyika imekuwa nzuri zaidi. Katika jambo hili sasa umepatikana mpango wa mwaka 2017 mpaka 2040 ambao mpango huu sasa utekelezaji wake sasa ina maana kwamba tunafanya utafutaji wa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mpango huu. Na mpango huu unaonyesha kwamba jinsi gani tutakuwa na reli, ujenzi wa reli kutoka katikati ya mji kwenda maeneo ya Tegeta mpaka ikiwezekana Bagamoyo, lakini reli tena kutoka katikati ya mji kwenda maeneo Mbagala mpaka unakofika kule Kongowe mbele, lakini ujenzi wa reli ambao unatoka singine katikati ya mji unafika maeneo ya Gongo la Mboto mpaka kufika maeneo ya Kisarawe. Kwa hiyo hii ni ujenzi wa reli, lakini tutakuwa na barabara za pete ziko aina mbili. Kuna zile ambayo inatoka Bunju inapita pale Kibamba, inapita maeneo ya Pugu mpaka maeneo ya Kigamboni. Lakini kuna barabara nyingine inatoka pale Tegeta inakuja maeneo ya katikati hapa ya Ukonga, lakini hali kadhalika maeneo ya Kigamboni. Katika design hii inakuonyesha kwamba maeneo mbalimbali yataweza kufikika sasa katika jiji la Dar es Salaam na kusaidia wananchi kuweza kushiriki vizuri katika shughuli za uchumi. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, na ndio maana nimewakaribisha wadau mbalimbali waweze kushirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba tunawekeza katika maeneo hii. Hii ni fursa kubwa nyingine katika jiji la Dar es Salaam. Lakini hii inaunganisha na lile jambo la jana la uzinduzi wa mpango kabambe wa kuimarisha bonde la Msimbazi, ambao mpango ule unaonyesha kwamba tunahitaji takriban dola za Marekani milioni 80 kuweza kufanikisha. Na tayari tumeshapata milioni 20 kutoka kwa wenzetu wa serikali ya Uingereza, ambao dola za Kimarekani milioni 20 ambao utaanza utekelezaji wa mradi ule. Kwa hiyo unaona kwamba tukifanikia mpango kabambe wa jiji la Dar es Salaam, tukifanikiwa kuimarisha bonde la Msimbazi, lakini ulikiungana na mpango kabambe wa kuimarisha miundombinu katika jiji la Dar es Salaam, mradi wetu wa DMDP utaonekana kwamba tunajielekeza katika kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linakuwa jiji rafiki katika ujenzi wa uchumi, kwa sababu wananchi wataweza kusafiri zaidi katika swala zima la kujenga uchumi wao.
Unataka kulifanya nini lile bonde la mto wa Msimbazi, kuliimarisha kwa mtindo gani?
Bonde la Msimbazi lina design, kuna kazi kubwa itakufanyika. Kwanza, jambo la kwanza ni kuinua ile barabara yenyewe. Daraja litainuka na lile daraja yenyewe litakuwa karibuni lina ukubwa wa mita 200, lakini tutakuwa tunatengeneza terraces kama matuta hivi, lakini lengo lake kubwa ni kwamba kutengeneza mazingira na kuwa rafiki kiasi kwamba hata sehemu za uwekezaji kama mahoteli ya kisasa, majumba ya starehe na sehemu mbalimbali za mapumziko zitakuwa zimetengenezwa. Lakini itasaidia kwamba hata maji yataingia pale yote yatakuwa kupunguza zile athari za mafuriko. Kwa hiyo maji yote yatakuwa yanaenda baharini bila kuwa na kikwazo cha aina yoyote.
Vipi, tumeturudi kwenye swala la usafiri. Mwaka jana tulipokea tuzo katika usafiri wetu wa UDART. Mwaka huu tumejipangaje kwa hali ya usafiri wetu huu jinsi unavyoenda?
Kwanza tuna kazi kubwa inaendelea kufanyika. Mambo mengine siwezi kuya disclose hapa kwa sababu mambo mengine ni mambo ya kisheria tunaenda naye. Watanzania wategemee kwamba tunapokwenda sasa hivi miezi 8 ijayo tutakuwa na mabadiliko makubwa sana. Sitaki kuyazungumza yote ni mabadiliko aina gani, lakini ni mambo ya kiofisi ambayo sasa hivi yako na nini. Lengo letu ni kwamba nini, tuendelee kuwa the best katika usafiri katika bara la Afrika. Na hili kwa sababu tunajua tulikuwa na changamoto za hapa na pale, kama ofisi yetu na kama wakala wetu, agency yetu ambayo ya DART inasimamia, tutafika mahala pazuri kama usafiri wetu wa Dar es Salaam utakuwa ni usafiri wa mfano zaidi. Tunaondoa zile changamoto ndogo ndogo, na mwisho wa siku Watanzania wataendelea kujifunza kwamba Dar es Salaam au Tanzania imekuwa nchi ya mfano katika kuimarisha usafiri katika swala zima la usafiri wa mwendo kasi.